Allahi wabarakatuh. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tunaendelea kama ada kuianza wiki yetu hii kukumbushana masala mbalimbali ya dini yetu, na kwa siku yetu hii ya leo huwa tukisomeana masala ya kifiqh ala madhhabi Shafi'i. Ikitokezea faida kutaja madhehebu mengine, lakini fiqh tunaeleza ni ala madhhabi Shafi'i. Leo tupo katika babu sujudi sahwi, mlango wa kuelezea sujudi ya kusahau, kusujudu kusahau kwa kutokumbuka. Hii ni sheria imewekwa katika sheria za Kiislamu kwa mtu kwenye kuswali anaweza kuwa na mambo mbalimbali yakamtokezea ikamfanya asitekeleze ule wajibu wake katika hali ya usahihi au itakiwavyo. Ndio sababu kubwa ikawa imewekwa mlango kama huu kwamba ikitokezea hali kama hiyo mtu ajisaidie vipi ili ibada yake ikamilike. Kusahau kama inavyofahamika ni jambo la kimaumbile ya mwanadamu. Mwanadamu yeyote ameumbwa na sahau, na wenyewe wanachuoni wameelezea kwa upana sana sahau, lakini watu wa lugha wamefarikisha kidogo, wakasema katika lugha kwamba kusahau lile jambo unalo lakini kidogo limekupita, tofauti nisiani. Nisiani manake ni umesahau kitu ukumbuki kabisa, hata kilivyo asili yake itakuwa nini? Sahau nini? Nisiani. Ama sahau unakikumbuka lakini sio kamili. Na zote katika sheria ya kifiqhi zina namna moja, aidha umesahau baadhi au umesahau yote. Wasahu huwa alladhi yahtaju ila alhifdhi min jadid, fa idha stadhkarahu la yahtaju min hifdhi min jadid, fa idha stadhkarahu dhakara. Akikumbushwa kukumbuka, hiyo ndio kidogo sahau. Kama mtu mara nyingi maimamu akisoma anapata sahau kidogo, akikumbushwa anaendelea, lakini kama atakumbushwa manake hakumbuki tena, manake ndio nisiani. Sasa nini hukumu yake? Hukumu yake ni sunna. Kusujudu sujud sahwi ni sunna katika madhhabi Shafi'ia. Madhhabi mengine wajib. Katika madhhabi Shafi'ia, fala yakunu sujudu sahwi wajiban illa fi halatin wahida, haiwi kusujudu kwamba ni lazima isiwe katika hali moja tu, kwamba ikitokezea sasa umesahau kusujudu kwa ni lazima. Lakini yako madhhabi mengine kwamba pasina kubagua hali wala nini, basi kusujudu kwao ni lazima, lazima wasujudu. Madhhabu Shafi'i, Malik kusujudu ni sunna, sujudu sahwi. Ama kwa madhhabi mengine sio hayo ni lazima. Kwa madhhabi Malik, Ibn Hanbal na wengineo kusujudu sujudu sahwi ni lazima. Kwa sisi ni sunna, ila sehemu moja tu ni lazima. Na ni sehemu gani? Sujudul ma'mumi limutabaati imamihi, kule kusujudu maamuma kumfuata nani? Imamu wake. Imamu ameghafilika na kitu katika swala, akakileta kile kitu na kisha akasujudu sujudu sahwi. Kwa hiyo kwa kusujudu sujudu sahwi lazima wewe maamuma unasujudu kwa ulazima wa mutaba wa imamu. Ukitoka kusujudu maana yake swala yako batil. Ukitoka kusujudu hapo tu ndo kwetu sisi katika madhhabi Shafi'i inakuwa kusujudu ni lazima au wajibu. Ama katika hali nyingine zote kusujudu ni sunna. Ina maana gani? Ina maana kwamba ikiwa hujasujudu sujud sahwi swala yako sahihi, lakini umepoteza fadhila, kwa sababu faida ya sujudu sahwi ni jabrul khalal, ni kule kuunga ile makosa makosa ambao Fi sala, yanayotokea ndani ya swala. Sasa ikiwa hujasujudu umepoteza tu fadhila zako na thawabu umezipoteza, lakini kusujudu unakuwa umepata thawabu. Fa in lam yutabi'uhu batalat salatu, ikiwa hajamfuata imamu wake swala imebatilika huyo maamuma. Mahalluhu, mahali pa kusujudu. Sasa tushajua sujudu sahwi katika madhhabu Shafiia ni sunna muakkada, ni sunna, ni jambo ambalo limeshaiwa kisheria, na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake yote alipitiwa katika swala sehemu tano au katika namna tano. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio alipitiwa na sahwi akasujudu sahwi, yani akasujudu sahwi sehemu tano. Ya kwanza kabisa alisujudu, alitia shaka kwenye idadi ya rakaa. So kwamba rakaa nimeswali 4, 5, nyingi kidogo. Kwa hiyo alipokuwa ametia shaka, baada ya kukamilisha ile swala yake kwa dhana ambayo ilimjia baadaye, akawa amesujudu sujudi sahwi. Hiyo ikawa ni mara. Mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wasallam alisujudu sujudu sahwi alipokuwa amesimama katika rakaa mbili. Alikuwa akiswali rakaa nne adhuhuri, ambayo maarufu sana kisa dhuhuri ya daini. Alikuwa ameswali adhuhuri akatoa salamu katika rakaa mbili, kama min rak'atayn, akasimama min rak'atayn, sio kisa cha Dhul Yadain, imeghafilika kidogo. Akasimama Mtume sallallahu katika rakaa mbili, hakukaa tashahudul awwal. Hiyo ikawa ni sehemu ya pili. Alipomaliza swala akasujudu. Sehemu ya tatu, salama min rak'atayn, ndio hiyo ya Dhul Yadain, kwamba alitoa salamu kwa rakaa mbili, rakaa ni nne, lakini akatoa salamu kwenye rakaa mbili za dhuhuri. Yadaini akauliza kwamba anasita ya Rasulullah am kusurati sala, je, umesahau ya Rasulullah au swala imepunguzwa? Kwa sababu dhuhuri inaswaliwa nne na Mtume alitoa salamu kwenye rakaa mbili. Akamwambia kullu dhalika ma waqa, yote haya hayajakuwa, maana yake kwamba sijasahau na wala haijapunguzwa swala. Kwa maana Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mnavyojua, kusahau ni kitu ambacho kama inavyojulikana ni ile ghafla ya qalb, kusauzika ule moyo kwamba haukumbuki jambo, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa hadhir fi ahyanihi kullihi. Kwa hiyo akawa achukuliwe hukumu hiyo kwa sababu yeye anakumbuka saa zote. Basi alighafilishwa amma siwa Allah kwa sababu ya kupata kidogo sheria na hukumu. Mara ya nne Mtume sallallahu alaihi wasallam min thalath rakaati, alitoa salamu katika rakaa tatu na wakati swala ni rakaa nne. Na mara ya tano Mtume shaka fi rak'ati al-khamisa, alishatimiza nne akawa na shaka hii ya tano au ni nne. Kwa hiyo hapo pia alisujudu sujudi sahwi. Kwa hiyo sehemu tano au mara tano alisema Mtume sallallahu alaihi wasallam sujudu sahwi, na hiyo yote ni kwa sababu nini? Ipatikane sheria. Hata mara nyingine watu wanaweka maudhui tofauti kwamba Mtume usahau au wasahau. Sahu sawa sawa fi marati ajili tashrii', bas ameghafilika, amesauzishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa sababu ipatikane sheria, lakini haiwezi moyo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ukawa umeghafilika kwa kiasi hicho, kwa sababu kughafilika kama tunavyojua ni kuwa moyo wako haupo katika lile jambo, na hii ni muhali kutokea kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo faida yake hiyo ni kuunga lile kosa. Sasa mahali yake, mahali ni wapi pa kusujudu sijudi sahwi? Mahaluhu, mahali kwake ni baada tashahudi al-akhiri wa qabla salam ala madhhabi Shafi'i, yani baada ya kuleta tashahudi al-akhir ndio sehemu ya nini ya kusujudu sahwi, wa qabla salam, na kabla ya kutoa salamu. Hayo ndio madhhabi yetu Shafi'i. Madhhabi mengine Baada ya kutoa salamu. Kwa hiyo usije ukaona ni jambo la ajabu. Mara nyingi sana kunakuwa ukiona kitu mfano hujui hukumu yake, basi mtu akifanya unaweza ukamnasibisha kwenye eneo ambalo kumbe unapata makosa. Mara nyingine ikitokezea watu wamesujudu baada ya salamu, utakwambia bwana huyu kashakuwa Shia sasa, akasujudu baada ya salamu. La, hizi ni sheria. Kama Imam Ahmad bin Hanbal kwa kai mukhayyar, unayo khiari, na yeye ni katika madhhabi Ahli Sunna wal Jamaa. Unayo khiari ukitaka kusujudu sahwi, ima usujudu kabla au usujudu baada, ima usujudu kabla au usujudu baada. Madhhabi mengine imefasiri kwamba it depends, inategemea kwamba umeacha nini katika swala. Ikiwa umeacha kitu ambacho kina upungufu katika swala, basi utafanya kabla salam. Kwa mfano mtu ameacha rakaa au ameacha tashahudul awwal, atafanya nini? Ata sujudu kabla ya salam. Tafsiri nyingine kwamba au utasujudu baada ya salamu ikiwa umefanya kitu cha ziada ndani ya swala, umezidisha rakaa, umezidisha nguzo katika nguzo za swala. Mfano wako umeshamaliza rakaa zako nne, ukasema na ya tano, watu wakakukumbusha, akili haikukumbuka tena, basi kwa wao unasujudu baada ya nini? Ya kutoa salamu. Kwa hiyo haya yote, na kama unavyosema madhhab ni ufahamu, sio kwamba ni kitu ambacho kimekuja kuharibu kama unavyodhania, ni ufahamu, na lazima ufahamu wetu upishane. Sasa hao wanachuoni waliokuwa huko nyuma ndio walikuwa wakipishana, na sisi tunawafuata wao kwa yale ambayo Mwenyezi Mungu aliwafungulia. Ukitaka kwamba kila mmoja alete ufahamu wake, tutakuwa na madhahabu zaidi ya laki, na katika jambo moja hatuwezi kuafikiana watu wote. Kwa hiyo ndio maana ukaona yale madhhabu imehifadhiwa kwamba yeyote atakayeabudu kupitia madhhabu kama hayo yuko sahihi, kwa sababu wamejitahidi kupita nyanja zote za kiibada na kwa kutumia mafumu ya Qur'ani na hadithi. Sasa ikitokezea mtu amepata mafumu yake mengine ambayo si ya hawa wote, mambo ambayo waliotegemewa, hiyo inakuwa ni dhehebu nyingine. Unakuwa na concept nyingine, anasema bwana, hii madhehebu bwana imekuja kutuchanganya, hiyo imekuja madhehebu ni maumbile. Sema labda ile neno tu limekuwa linawabaisha watu, lakini kuwa kutofautiana rai ni maumbile Mwenyezi Mungu ambayo wakadhalika walidhalika khalaqahum, kwa kule kupishana kupishana kwa Mwenyezi Mungu ameumba sampuli hiyo. Kwa kitu cha kusahau kipo katika swala, na Mtume sasa amesauzishwa ili ipatikane ni sheria katika kuswali, kwa sababu mara nyingine huwezi kuswali utawaza japo kidogo. Mtume sasa aliwafanyia test masahaba wake, aliwaambia kwamba yeyote atakayeswali bila kufikiria, masahaba zake, bila ya kufikiria kitu cha nje ya swala, nitampa hii shali yangu. Na shali ya Mtume sasa ilikuwa ni shali, ni vile vile vinawekwa begani kama ni alama ya ilmu, na sio kile cha kwake kinaitwa amama, kikashda kile, wengine wanaweza kikashda. Akasema atampa mtu masahaba zao, oh, sharafu kubwa sana kupewa kitu kama hicho. Kwa hiyo wakaswali, na utajieleza wewe mwenyewe kwamba umeswali bila kufikiria au umefikiria. Na Mtume sema anajua katika hilo, ndio maana akafanya testi masahaba zake kaswali. Kiwemo pia Saidina Umar alikuwa yupo naye. Sasa raka kwanza, mashallah, ikhlasan lillahi, khushu'i, hudhur, na aliwapa rakaa mbili tu, sio nne, rakaa mbili. Rakaa ya pili ambayo Saidina Umar mwenyewe anahadithia, aliposwali imefika mwisho kabisa ya tashahud al-akhiri, akawa amepitisha katika moyo wake, nikiipata ile shari ya Mtume, mimi ndo kila kitu tena. Ikampitikia ile, maana anakwenda katika kumaliza kwamba ikampitikia, nikipata ile shari ya Mtume, ile kashida ya Mtume, mimi ndo kila kitu tena. Alipotoa salamu akamwambia illa man rahima rabbi, Mtume akamwambia illa man rahima rabbi. Na yasemekana katika riwaya shari kweli alipewa Saidina Umar, lakini walikuwa wanawafanyia mafunzo aonyeshe kwamba kwenye kuswali watakuwa juhudi ya kuto kufikiria, natakuwa Kwa juhudi ya kuto kufikiria, usiwaze chochote, muwaze Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hivi ndio Mtume sasa kwa njia zake za kufundisha, za mifano, za vitendo. Ndio maana sisi pia tunasisitiza sana kufundisha kwa matendo, mtu anafahamu haraka zaidi kuliko huwa tunazungumza zaidi. Wayafutu bisalam illa fi halatin wahida, wayafutu bisalam kwa madhhabi Shafi jamani, maana tusema kwamba madhhabi mengine unaweza ukasujudu sijda sahwi baada ya nini ya salamu, lakini kwenye madhhabi yetu ya Shafi ya kwamba ikishakuwa kwamba umetoa salamu maana yake ndio ishakupita, sisi tunatakiwa tusujudu kabla assalam. Sasa sema hapa Shekhe, wayafutu, na inapita hiyo nini hiyo sijda sahwi, kwamba wayafutu maana inakuwa haihitajiki bisalam, kwa kutoa salamu, illa fi halatin wahida, isipokuwa sehemu moja, fayakunu baada salam bi thalathati shurut, inakuwa unaweza kutekeleza sijda sahwi baada ya salamu kwa sharti tatu. Ya kwanza, ayusalima nasian lisujudi, ametoa salamu hakumbuke, manake amesahau ndani ya swala, alafu hakukumbuka kwamba ukisahau unataka kuleta nini sijda sahwi. Kwa hiyo amesahau juu ya kusahau, ayusallima nasian lisujud. Ya pili, an la yatula alfasl baina salam wa sujud urfan, kwamba yeye amesahau ameacha kitu ndani ya swala, lakini wakati ametoa salamu imepita muda mrefu sana. Kwa hiyo hapo atakuwa arudi tena kusujudu. Kwa mfano pita muda mrefu kikawaida utakadiria ule muda mrefu, baada ya kutoa salamu labda amezungumza na watu na nini, ishakuwa amepita kama dakika 5 6, hiyo tena hawezi kutakiwa kurudi akatoe salamu kwa ajili ya sujudu sahwi. Na kisha alla yatraa mubtilu lis-salah, ikiwa ameshatoa salamu ameghafilika kuleta sujudu sahwi, baada ya hapo tu amechagukwa, ameleta jambo ambalo ni mubtil lis-salah, amechagukwa ni udhu. Mfano mtu akiwa na udhu amezungumza munafi laha, yani kahadithi kahadathin, kama kule hadathi uqui najasa wa tahawula lilqibla ma'a tuli alfasli, kugeuka kibla na muda ukarefuka, hapo tena yajibu kusujudu sujudi sahwi. Kwa sababu sasa ikiwa amefanya mambo haya matatu, basi atahusika, fayajibu alaiha yusallim maratan ukhra, atabidi arudie mara ya pili. Ametoa salamu, yeye lengo lake si kutoa salamu, lakini ametoa salamu amesahau. Ya pili, alla yatul alfasl min assalam baina salam wa sujudi urfan, isirefuke sana. Ametoa salamu na kukumbuka kusujudu sahwi, lakini muda umekuwa mrefu. Jambo la tatu, ametoa salamu alafu ika jambo la kubatilisha swala, kitu ambacho kimetokea cha kubatilisha yeye swala, inatakiwa kisitokee. Kikitokea kitu kama hicho, basi tena hakuna kurudi sujudu sahwi. Lakini ikiwa alla yatraa mubtilu swala, isitokee jambo la kubatilisha swala, anaruhusiwa kurudi kusujudu tena sujudu sahwi kwa madhhabi Shafia, kwa sababu sujudu sahwi inakuwa kabla assalam. Sasa tutasujudu vipi na nini kinachotakiwa kisemwe? Mwenyezi Mungu atuwafikia inshallah, tutaelezana kesho kutokana na wakati wetu. Kuna maelezo kidogo hapo, kaifia tu asajidatani zinatakiwa elezo kasujudi swala kama vile swala, maana yake unasujudu mara mbili na pia unaleta auradi zile zile, na pia ikitokea katika hiyo sujudu sahwi umesahau tena unafanyaje? Ni masala tutakuja kueleza inshallah biidhnillah kesho kuna kumajaliwa. Alafu baada ya hapo tutaingia asbabu. Kuna vitu vinasababisha lazima usujudu sijida sahwi. Hii leo tumeielezea sijida yenyewe ilivyo, lakini kuna vitu vinasababisha kwamba ukifanya kitu fulani kwenye swala ndio unatakiwa ufanyaje usujudu. Siko namna nne zinahitajika. Ukiwa umefanya moja area hizo nne, basi unatakiwa ufanyaje usujudu sijida sahwi. Kwa hiyo machache Mwenyezi Mungu atujalie miongoni ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahu ta'ala a'lam. Al-Fatiha. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Allahumma faqihna fi din wa 'allimna ta'wil at-tafsir wa waffiqna al-'amala bima 'allamna. Allahumma amin. Wa barakallahu.